We are in Homa Bay, Nyanza region, and we thank God for the grace. The Spirit of the Lord is really working in us and through us. We have seen the servants of God being empowered and being transformed by the School of Salvation chapters. The revelations that the Spirit of the Lord is giving to us is really changing these people, and we really thank God for that. The leaders, the ministry leaders, church leaders are with us here, and we really thank God because of the Spirit of God that is ministering to them and is changing their lives. So many, many leaders testified and confessed that they have never received the teachings of such a kind, and these are the true teachings. But one challenge with the teachings, as they said, is that the teachings are very, very difficult to adapt or to get used to, but with the time they will learn and they will get used to it, because they were used to a different kind of life in the ministry, especially the life of depending on the church for provisions, the life of doing what is actually outside the Bible. But they have known the truth, and we really thank God because the School of Salvation is full of the scriptures that are going to help these servants of God to transform so that they may go and transform others. Glory be to God. Thank you very much. And we are going to the meeting to continue with the chapters. May God bless you. God be with you. Amen. Biblia inatuambia hapa ya kwamba tazama, nitawatumieni. Tusome tu polepole, mtumishi utusaidie. Kabla hiyo siku ya Bwana haijafika, kabla ya siku ya hukumu ambao Yesu, siku ile ya Yesu kurudi kufika, Bwana anatufanyia ahadi, anatuambia kitu. Mtumishi soma.
Angalieni,
Sasa hapa, kabla hujasoma, kuna kitu ninataka tusaidiane. Hapa wakati Malaki anatoa huu unabii, alikuwa anazungumza kuhusu Yohana Mbatizaji. Sawa? Yohana Mbatizaji akaja akatengeneza njia kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo. Na Yesu akaja akampata hali anatengeneza njia, na alipomaliza aka hand over watu wote waliokuwa wamemsikiliza na kumwamini kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu ambacho baada ya haya maandiko ninataka nikuelezee. Sasa mbona tunahitaji tena manabii wa namna hiyo katika hizi siku? Kwa nini tunawahitaji? Kwa nini tunahitaji watu wanaohubiri ujumbe kama ule ule wa Yohana, kama katika roho ya Eliya? Kwa nini tunawahitaji? Kuna sababu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi soma.
neno la Baba linasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Sasa Eliya nabii, na tumesha kuwa na nani? Na Eliya. Nini kinatokea hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya nabii. Sasa Yohana Mbatizaji alikuja na roho, akiwa na roho ile ile ya Eliya. Sasa sikiliza. Ni kwa nini Yohana hakubatizwa wala kujazwa roho? Biblia inasema alijazwa roho akiwa wapi? Roho ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Endelea mtumishi.
Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Baba zao.
Biblia inaongea kuhusu nani? Kuhusu Eliya. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone hapa Biblia inazungumzia nani ambaye amefanya au alifanya kazi kama hiyo. Sasa tunatoka katika Agano la Kale tunaingia katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kutokea mtu Toka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru,
Yeye hakuwa ile nuru,
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewa sasa kazi zetu kama watumishi. Sisi sio ile nuru, yaani tuko katika roho ya Eliya, roho ambayo pia ni roho ya Yohana. Sasa huyo huyo roho ndiye ameshuka kwa manabii wa siku za mwisho, kwa wachungaji wa siku za mwisho. Tumeelewa? Tunatoa ushuhuda wa nini? Ushuhuda wa ile nuru. Ile nuru, tunazungumzia nini tunaposema ile nuru? Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio ile nuru, lakini tunatoa ushuhuda wa ile nuru ili watu wafanye nini? Wamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tusaidiane ili ujue kazi yako katika hizi siku za mwisho baada ya hili somo la shule ya wokovu chapter 5. Chapter 5 ya shule ya wokovu ili uielewe. Now, 19, Yohana 1:19.
Yohana 1:19. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani.
Sasa sisi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Endelea mtumishi.
Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani.
Endelea mtumishi.
Yeah.
Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Mtu huyu aliaye nyikani, ujumbe wake unafananaje? Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Yeah.
Tunataka tuone na wewe ujumbe ambao unafaa kushirikisha watu wengine kule nje unafananaje? So ndio tunazungumza kwamba wakati Yohana anakuja, he came in the spirit of Elijah. Na sisi pia tumeshushiwa huyo roho, kwa sababu sisi kama Yohana alivyokuwa anaandaa njia kwa ajili ya kuja kwake Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, na sisi tumepewa majukumu, na ule roho aliyekuwa juu ya Yohana ametushukia sisi katika hizi siku za mwisho kuandaa njia kwa ajili ya nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ujumbe haujabadilika. Yohana alitengeneza njia kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza. Sisi tumepewa majukumu ya kutengeneza njia kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo kwa mara ya ngapi? Ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sijui kama watumishi wa Mungu tunaelewana. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Kuna swali lolote hapo? Uliza mama.
Nauliza, shida iko wapi na sisi ambao tumeshushiwa roho ya Eliya, but hatuombi kama yeye, hatutembei kama yeye, hatufanyi vitu kama yeye. Yani Eliya ni mtu mwenye hakufa, alipelekwa tu juu mbinguni. So ni nini yenye hata ikifika wakati wa to confront the powers of darkness, we
Because we have never had the personal experience with our Father. Yaani tunaongeanga tu kuhusu Mungu. Mama ameuliza, kwa nini sisi hatuko kama hao? Hatuna huo ujasiri wa kusimama na tutangazie watu kama vile alivyofanya nabii wa Baali. Kwa sababu watu wengi ambao wanasema ni wachungaji hata hawajui Mungu mwenyewe anafanyaje kazi. Yaani wanaitanga tu, wanasema Mungu. Wanahubiri tu, lakini wanahubiri wasichokijua. Sasa ukiwa na personal experience na Mungu, personal experience, yaani Mungu mwenyewe. Sikiliza, Paulo ambaye alikuwa anaitwa Saul alipokutana na uwepo wa Mungu, nini kilifanyika? Akaanza kuhubiri. Sasa aligeuzwa na akaanza kuhubiri kwa ujasiri. Nini kilifanya wakishikwa? Hebu niambie mchungaji aliyeshikwa kwa kuhubiri ukweli. Tuseme Tanzania, East Africa, Africa, Marekani, wapi wapi. Niambie mchungaji ambaye ameshikwa kwa kuhubiri ukweli. Kwa sababu we try to go as per the orders of the world or the order of the world. Tunaenda vile dunia inavyoenda. Hatuenendi vile neno linavyotuambia tuenende. Bwana Yesu asifiwe. Kama makanisa yote yanaenda hivi na tumeona penye inaelekea, hakuna mwenye amegeuzwa kwa kufanywa upya ili aanze kwenda vile maandiko yanaenda. Yeye anaenda vile dunia inaenda. Ujumbe anaohubiri, anahubiri ule ujumbe wa dunia vile inahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hawasikilizi Roho Mtakatifu, wanasikiliza watu. Ndio maana ujasiri umewaondoka. Kama unahubiri kitu ambacho mtu amepotokwa anahubiri, wewe pia utakuwa umefanya nini? Umepotokwa. Kwa hivyo ujumbe ambao unashiriki na watu ni ujumbe, Biblia inasema kwamba siku za mwisho watatokea walimu wa uongo na watatoa mafundisho potofu ya uongo. Sasa ndiyo maana tunataka twende polepole tuelewe kuwa katika roho ya Eliya ndio kuwa namna gani. Maana kuwa katika roho ya Eliya, kuwa kama Yohana Mbatizaji. Leo hii unahubiri, kesho huko umeshikwa. Kwa nini umerekebisha mtu kwa kosa alilofanya? Kwa nini Yohana alikuwa ameshikwa? Alirekebisha Herodi kwa sababu Herodi alikuwa amefanya nini? Ya ndugu yake. Hiyo kurekebisha. Sasa tunafaa tuwe katika hali hiyo. Kama kosa lipo, mwambie mtu ukweli. Kama inamaanisha ushikwe upelekwe ndani, twende ndani tu. Sasa wachungaji kitu wanaogopa ni kuuawa kwa kuhubiri Injili, ni kushikwa kupelekwa jela kwa sababu ya kuhubiri Injili. Inua mkono kama umewahi shikwa ukihubiri. Inua tu mkono. Umeshikwa ukihubiri nini?
Nilikuwa nahubiri kukataa usherati.
Kukataa usherati.
Ndio.
Police station gani?
Swala County.
Eh?
Swala County kwa Chief Kaloi.
Kwa?
Swala County kwa Chief Kaloi.
Kwa Chief Kaloi.
Ndio.
Ukapelekwa polisi.
Sheria yake hata ilifungwa.
Eh?
Iliitwa mpaka internal Nkaissery aje afunge hiyo katiba. Na ilishindikana kufungwa mpaka sasa mtumishi hata amekufa.
Oh. Bwana asifiwe. Na tangu wakati hujashikwa tena.
Hmm?
Hujashikwa tena tangu huo wakati. Uoga ilikuingia.
No.
Lakini wewe ni warani, huwezi ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kinachofanya hatuenendi katika roho ya Eliya vile mama ameuliza ni kwa sababu yale maisha tunayaona yalikuwa magumu sana, haswa maisha ya mitume wa kwanza, Yohana wakiona maisha hayo tunayaona ni magumu sana kwetu. We like the comfort zones. Nataka tu nitoke kwangu nikienda wapi? Kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda tu.
Biblia inatuambia description ya Yohana Mbatizaji vile alikuwa, kwamba mavazi yake yalikuwa
Singa la ngamia.
ngozi ya nini? Zinga. Kuna mahali zinga la ngamia na mshipi, na chakula chake
Singa la ngamia. Ngamia. Asali na nzige.
asali na nzige.
Nzige.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwa purpose, Ukiwa kwa purpose ya Mungu na amekutuma, enda hivyo, enda vile alikutuma. Usiongeze kitu chochote. Yohana alikuwa kwa mission na aliambiwa jiweke tu mtakatifu. Kumbuka John was a Nazarite. Yohana alikuwa ni mtu ambaye kihistoria au kihalisia alikaa kujitenga na watu, au anaonekana tu kuhubiri na anarudi jangwani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mission kila wakati. Ukiwa kwa mission ya Mungu, kama amekutuma ujitenge na vitu fulani, jitenge na vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui mama umejibiwa?
Najaribu kuona ya kwanza umesema tutegemee Roho Mtakatifu, ya pili umesema tutembee, tusome neno la kweli na tutembee kwa hilo neno. Ya tatu umesema tukuwe na ujasiri wa kukemea dhambi. Ya nne umesema tutoke kwa comfort zone. Ya tano umesema tusijishughulishe sana na vitu vya dunia, kama yeye alikula, alivaa tu ngozi, alikuwa anaishi, anakula asali, alikuwa sana sana yuko jangwani anamtafuta Mungu. Hivyo ndo nimeelewa.
Kabisa. Na wewe pia kupitia hilo swali umeelewa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mama atakuwa mfundishaji mzuri sana. Hizo notes na mimi nikipitia yani nahisi kwamba Roho amemsaidia kupata ufunuo zaidi. Hapa tunapojifunza hivi, chenye tunajifunza kidogo kile ambacho unapata, Roho atakusaidia akufafanulie zaidi, na wewe unapata ufunuo zaidi, na unatoka hapa na ufunuo unaoshinda. Sisi watumishi tunaosema ni watumishi wa For Christ, lakini sio watumishi wa For Christ, ni watumishi wa Yesu Kristo. Utatoka hapa na ufahamu na ufunuo unaozidi huu ambao tuko nao, na wewe unawafunulia watu zaidi, na wao wanaenda kuwafunulia wengine. Bwana Yesu asifiwe. So hilo swali linatusaidia mama na sisi wachungaji na manabii wa siku za mwisho. Tukifuata hivyo vitu ambavyo mtumishi wa Mungu ameviandika chini, tukaachana tu na tukaconcentrate kwa mission ambayo iko mbele yetu. Alitutuma tufanye nini? Alitutuma tuwe na shughuli gani hapa duniani? Basi japo kuwa tutashikwa, wengine tutauawa, wengine tutachinjwa, wengine tutapelekwa gerezani. Haya ndiyo yalipata mitume. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, haya ndiyo yalikuwa yanawapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipokuwa wanaachiliwa kutoka gerezani, walisimama kuhubiri, waliendelea kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe tayari kwa chochote kitakachokuja kwetu, chochote kitakachotukuta tukifanya kazi ya Mungu na tukabiliane nacho kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa twende kwa ujumbe. Ujumbe anaostahili kuhubiri mtumishi wa Mungu wa siku za mwisho. Yes, mtumishi wa Mungu.
Na umesema kwamba hatuoni mahali alibatizwa wala hatuoni mahali alijazwa Roho Mtakatifu. Maanake alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Hii ikiwa na tafasiri kwamba hiyo kujazwa yenyewe ndio yeye mwenyewe, ndio hivyo, au ilikuwa ni Roho lakini kajazwa na Roho Mtakatifu tena?
Yohana, yes. Uko sawa kwa sababu huyu ni Eliya. Huyu tunayemwona hapa ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ni Eliya, na vile mama alisema kwamba alienda hivyo hivyo, lakini ndio huyu tena amefanya nini? Amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Amerudi kukamilisha kitu ambacho alihitajika kukifanya. Ndio maana wakati huu tunapoona Yesu yupo kwenye mateso, anakaribia kwenda kwa kifo chake. Walikuja watu hawa wawili. Alikuwa nani na nani? Hawa wawili walikuwa wanaandaa njia kwa ajili ya nani? Ya kuja kwake Yesu Kristo. Ilianza na Musa kwa kutengeneza sheria. Mungu akampa sheria na ikarudi kwa Eliya ambaye alipewa ujumbe wa kuja kuandaa njia. Na sasa ni kupitia nani? Yohana. Tunataka tuone ni kwa nini hapa Malaki anasema kwamba atatumwa. Hebu turudie Malaki 4. Sasa mtumishi wa Mungu, tunakuja polepole hapo, na umetusaidia hilo swali pia, kwa sababu hilo swali tena litatufanya tupanue akili zetu, panue mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Paulo Shija huwa anasema kwamba hiki ni zaidi ya chuo, kwa sababu msomaji na mfundishaji wote wanahitaji wawe kidogo na kidogo, Roho awasaidie kwenye mafundisho ya Biblia. Sio tu mahali hii ukisimama mbele ya watumishi kama hawa na ulitoka tu theology, hapa unaenda nyumbani. Unatoka tu unasimamisha pale daladala, unaambia naenda Bungoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maswali yako hapa ya kiroho, kama hujajazwa Roho Mtakatifu huwezi jibu hata moja. Unaanza kupingana na wengine ukiwaambia mbona sasa maswali sasa hivi ya nini? Lakini ninapenda hawa watumishi ambao wanauliza maswali. Kwa nini? Wanafundisha pia. Do you know that maswali huwa inafundisha? Maswali huwa inafundisha wale wenye aibu. Wale wenye aibu, nataka kuuliza. Na mwenzako anatokea anauliza, na unasema hilo ndo swali mimi pia nilikuwa nataka nini? Nataka kuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu tusomee pale.
Kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Bwana Yesu asifiwe. Ili nisije nikafanya nini? Nikaipiga dunia kwa laana. Sasa katika Luka tunataka tuingie katika Luka tena. I think Luka 1. Luke chapter 1.
Sura ya kwanza,
1:17. Luka 1:17.
Luka 1:17, neno la Bwana linasema hivi:
Luka 1:17.
naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
Sasa turudi huku Malaki 4:1. Atatutumia, Bwana ameahidi kwamba atatutumia nabii Eliya ambaye atafanya hivi na hivi kabla ya hiyo siku ya Bwana. Na hapa Luka 1:17 anasema
Luka 1:17 sema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Sasa mioyo ya baba iwaelekee watoto, tumekuwa hapa kwa Malaki, si ndio watumishi? Tena tunapata hii habari hapa Luka 1:17, atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na ile ile ndio tunapata pale katika Malaki 4. So tunaona kwamba huyu Eliya ambaye ametajwa katika Malaki 4:1 ndio huyu huyu ambaye anatajwa katika Luka 1:17 na ambaye ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio hiyo siku Yesu anaenda katika mateso, hawa wawili walikuja. Kwa nini walikuwa hapo? Maandiko yanafanya nini? Yanatimia ya kwamba kwa hao watu watatu, aliyekuwepo wakati wa Musa na akafa wakati huo atahukumiwa na nini? Na sheria. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Aliyekuwepo wakati wa Eliya, kumbuka hivyo, pamoja na Yohana atahukumiwa na yale maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa huyu ambaye Yesu Kristo amekuja kukamilisha yote, sisi ambao tunamkataa katika siku ambazo yeye ndiye alitumwa na Mungu na anaongoza mpaka wa sasa, tukikataa maneno yake tutahukumiwa na maneno hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeelewa hapo kitu? Mtumishi, swali limejibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Nimalizie tu sasa kwa kwamba
Yeah.
kama huyu alikuwa ni Eliya, aliingia kwa tumbo akazaliwa, akatembea, yaweza kuwa babu huyu wa zamani akaingia tumboni mwa mama huyu akazaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu hajazaliwa alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na sinawezekana kabla Eliya kuzaliwa, tuseme tu katika hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuhusu Yesu Kristo, tunazungumza kuhusu roho ya Yesu Kristo ndani ya mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kuhusu Yohana Mbatizaji, tunazungumza kuhusu roho ya Eliya ndani ya mwili wa mwanadamu. Umeelewana sasa mtumishi? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hiyo hiyo roho ya Eliya inaweza kuingia katika mwili wako, inaweza kuingia katika mwili wa mtumishi yeyote aliye mahali hapa na ikamtumia kutangaza habari za kurudi kwake Yesu Kristo. Na hao ndio tunawaita manabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umejibiwa mtumishi? Biblia inasema ni roho, alikuja katika roho ya Eliya, sio mwili, ni roho ya Eliya. Mungu alikuwa bado na kazi na huyu Eliya. Ndio maana Yesu Kristo alivyokwenda, hivyo hivyo alivyokwenda, sasa hivi yupo ndani mwetu au hayupo? Yupo ndani mwetu. Eliya alivyokwenda hivyo, alikuwa bado na mishoni moja ya kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na mission moja na Eliya. Sasa hiyo mission ni kwamba roho ya Eliya iingie katika mwili wa mtu atakayezaliwa kabla ya Yesu Kristo na andae njia kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo. Sawa mtumishi.
Ndio nauliza sasa kwamba roho ya babu aliyewahi kuishi zamani yaweza kuingia katika tumbo la mwanamke akatunga mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa tisa, akajifungua mtoto akalelewa, lakini ni roho ya huyo babu.
Uliza sasa mtumishi. Hamna babu cha babu hapa, tunaongea kuhusu roho wa Mungu. Tunaongea kuhusu roho wa Mungu. Tunapozungumza kuhusu roho, roho ya Kristo inayokaa ndani mwetu ni roho ya nani? Ya Mungu. Tunazungumza kuhusu the spirit of God. Tunapoongea kuhusu roho wa Mungu, tunazungumza kuhusu huyo roho aliyetulia juu ya vilindi vya maji wakati dunia inaanza. Huyo roho ndiye ametenda kazi muda huu wote, lakini huyu roho ametenda kazi sehemu tofauti tofauti na majina tofauti tofauti, lakini roho ni huyo huyo. Kwa mfano sasa hivi roho anafanya kazi ndani ya George Wafula Mwamba, jina ni George Wafula.
Ni Mreka, roho ni huyo huyo. Sasa niambie, babu wa roho, roho huyo anaweza kuwaje babu? Anafanya kazi ndani ya huyu. Huyu atakapomaliza kazi yake akipumzika, roho inaenda wapi? Kumbuka ni combination ya roho yake pamoja na roho wa Mungu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumza kuhusu Eliya, namna Eliya alivyoenda mbinguni, hiyo ndiyo namna moja ambayo Yesu alienda mbinguni. Je, unaamini kwamba Yesu hututumia sisi? So tunasema babu Yesu Kristo. Babu Yesu Kristo ndani mwetu au roho ya Yesu Kristo ndani mwetu.
Yaani, wacha nijaribu kusimplify hii swali nilivyotafakari nikalielewa.
Yes.
Ni hivi sasa, kwa sisi wa Kristo itatendeka hivyo, tutapewa roho ya Eliya, lakini kwa ufalme wa giza ambaye yule mpinga Kristo atakuja duniani, atazaliwa kwa mwanamke akiwa na hiyo roho ambaye atakuja tena atatupinga sisi ambao tuko na roho ya Eliya. Ndo saa zingine kuna roho fulani ya huyo mpinga Kristo atazaliwa na mwanadamu, si ndio? Ambaye ni roho ya shetani, unaelewa? Na sisi maybe mwingine atazaliwa na roho ya Eliya, unaelewa, ambaye ametoka kwa Mungu. Sasa ndo kwa sasa hawa wote watakuja kwa uwanja ambao ni dunia, ambao huyu atatupinga na sisi tutakuwa tunampinga, kwa sababu huyu ni wa nuru, huyu ni wa giza. Na hizi ni nyakati za mwisho. Na wewe uliyekuwa na roho ya Eliya utaadress aje huyu aliyekuwa na roho ya mpinga Kristo ambaye amekuja kuja dunia vile vile tunavyojipanga Mungu aje duniani kutumia Eliya, roho ya Eliya?
Asante sana. Sasa tunazungumza kuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu atendaye kazi ndani mwetu. Eliya hana roho. Eliya ni jina, kumbuka. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Eliya ni jina kama wewe tu, lakini tunazungumza kuhusu huyo roho. Roho wa kuandaa. Roho wa kuandaa kuja kwake Yesu Kristo. Roho ni mmoja, lakini ana kazi nyingi sana. Mungu anamtumia katika hali na sehemu tofauti tofauti. Kuna ile sehemu ambayo anamtumia kupitia Daudi ili auue Goliath, kuondoa ule uongozi wa kiimla. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Roho ndiye anayefanya kazi kupitia kina Danieli na kuwapa ujasiri kusimama mbele ya wafalme. Huyu Roho ambaye tunazungumzia sisi, kwa sababu tumezaliwa kutoka Adamu, hatuzaliwi naye. Tunampokea baada ya kuamua kuishi maisha matakatifu. Huyu hatuzaliwi naye. Kwa nini Yohana akazaliwa, hakuzaliwa ndo tukawa na process ya kwamba atubu dhambi, aoshwe na nini na nini? Ni kwa sababu huu, tuseme kwamba Eliya, hii ni roho ya yule mtu aliyeishi na akafanya kazi, na Bwana bado anataka akamilishe kazi ya huyu mtu. Kazi ya Eliya alifaa kuifanya ije mpaka ifike sehemu fulani. Ikifika sehemu fulani na Yesu ana take over. Hawa ni watu wangapi? Watatu. Twende katika Biblia. Mwanzoni Mungu alikuwa mwenyewe na mwanadamu. Baadaye akaja Yesu Kristo na mwanadamu. Sasa hivi nani yuko na mwanadamu? Roho Mtakatifu. Hao ni watu wangapi? Watatu. Huo wakati hawa watu pia wamefanya kazi katika nyakati tofauti tofauti. Kuna wakati wa kuanza Teule la Mungu ambalo linaongozwa na sheria, Israeli inaongozwa na sheria. Tukasonga tukafika sehemu fulani ambapo sasa Eliya kama nabii ana take over. Na ni kwa nini kwa manabii wote Mungu anachukua tu roho ya huyu? Kwa nini? Ni kwa sababu huyu ni nabii ambaye Bwana anatoa unabii kupitia nabii mwingine Malaki, na kutoa unabii kwamba atamtuma tena. Tunaelewana? Bwana anamtuma tena Eliya. Sasa anamtuma Eliya kwa njia ipi? Anamtuma Eliya kupitia Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sidhani kama Eliya alikuwa na roho. Roho aliyekuwa ndani mwa Eliya ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Na huyu huyu Roho ndiye tena ameingia ndani ya Yohana akiwa tumboni mwa mama yake. Huyu huyu Roho ndiye anamshukia Yesu baada ya kubatizwa kwake. Na huyo huyo Roho ndiyo ameshuka kwetu watakatifu ambao tunajitoa sasa kuhubiri Injili, Injili ya kweli. Lakini ukiona mahubiri yako yako tofauti na haya ambayo tunaenda kusoma, jua kwamba hauna huyo roho. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Yaani swali ni hivi,
Tuko pale bado mama.
kuna uwezekano hii ambacho Mungu anachokiandaa sasa hivi, kuna uwezekano pia mwanadamu ambaye ni mwanamke akazaa roho ya mpinga Kristu?
Mpinga Kristo,
Kuna uwezekano, ndio ama la?
Biblia inatuambia hatazaliwa, lakini ataamshwa. Kuna mmoja wa manabii wa uongo atakufa. Akikufa, tusome maandiko, tusifanye maandiko yanasema kwamba roho itashuka, roho ya shetani itashuka. Na sasa hiyo ni chapter 8. Kitu ambacho kitafanyika cha kwanza ni hiki. Ukisoma Danieli 12 sawa sawa na Ufunuo 12, Biblia inatuambia wakati Mikaeli atasimama mbinguni, vita vitakuwepo, shetani atapikwa ashindwe vita, na anatupwa wapi? Duniani. Tukumbuke shetani ni nani? Ni roho. Na sasa huyu shetani ataenda wapi? Ataingia kwa mwili wa yule mtu ambaye alifariki na alikuwa na alama wapi? Kwenye paji la uso. Huyu shetani atamwamsha huyu mtu na kumponyesha hiyo alama, na ataanza kuutumia huo mwili kama nini? Mpinga Kristo. Tumeelewana mama? Imeandikwa katika Ufunuo.
Aha, so kuna uwezekano roho ya mpinga Kristu ikaishi ndani ya mwanadamu, na kuna uwezekano wa roho ya Mungu kuishi ndani ya mwanadamu.
Ndiyo roho, ndivyo Biblia inavyosema mama.
Aya, sijui kama ni hapo tumefika.
Biblia inasema, asante, Roho wa Mungu anaketi ndani mwetu, na kama hutumiwi, I think chapter 1 mtumishi wa Mungu alituelezea. Oh, pole, mlikuwa mjafika. Pole mama, pole sana. Chapter 1 inatuzungumzia siri mbili. Kuna siri ya utakatifu ambayo Roho Mtakatifu wa Mungu amekaa ndani mwako na anakutumia kufanya vitu vitakatifu. Siri ya pili ni siri ya uovu ambayo spirit ya shetani inakaa ndani mwako, na ikikaa ndani mwako inakuelekeza kufanya vitu vya uovu. Pole mama, hukuwepo ile siku, pole sana. Naomba sana, itabidi tukija huu wakati tutaeleza kila kitu kuhusiana na hilo, lakini ni ukweli ya kwamba roho mchafu anamwingia mtu, anakaa ndani ya mtu, na huyu mtu anaanza kufanya vitendo viovu. Sasa hivi ndivyo huwa inakuwa. Mtoto kama hujamweka wakfu katika mikono ya Mungu. Sasa kama kumbuka, kama mzee mmoja katika familia alikufa na hakuwa amempokea Yesu Kristo, Utaanza kuona tabia za ule ule mzee zinaanza kujitokeza, na mnaanza kusema yani ako tu exactly kama nani? Kama babu yake.
Babu yake ndio hiyo roho ama ndio
Aha, so yeah, sasa ndio hiyo hiyo roho sasa ya uovu.
hiyo? Aha.
Hii roho ya uovu imekaa ndani na tunahitaji roho nyingine iingie ya utakatifu. Tunataka tuanze kuona matunda ya utakatifu yakijitokeza. Sasa kama tunataka matunda ya utakatifu yaanze kujitokeza, procedure ni kumkiri Kristo aingie, kuua huu mwili kwa vitendo vya mwili au maovu, na sasa kile kitakatifu kinaingia, na sasa unaanza kusikia kwamba hatukuamini kama huyu mtu anaweza kufanya nini, akabadilika. Alikuwa na hasira, alikuwa na si nini, alikuwa mwasherati, lakini sasa hivi ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Natumai
Ndio kwa sababu kuna watu watoto wanazaliwa wanaanza kulia, nataka jina. Ukimwita jina fulani anaanza kulia, ukimwita jina ya babu anakubali. So ina maana hiyo roho iko ndani yake ama
sasa umetransfer, sasa umeinitiate. Unaona huyu mtoto anapolia, wewe
Kwanza unashangaa analialia katoto.
ndio uko na uwezo wa kumbadilisha, kwa sababu yeye hajielewi. Hajielewi mpaka afike umri wa kujua baya na zuri. Hapo ndipo sasa unamwachilia aanze kujifanyia mambo. Lakini kama hajafika umri wa hajaanza kujielewa. Ndio maana mimi sipendi hata kuambia, I'm sorry kutumia hii. Mama mtoto amezaliwa ni msichana na anamtoboa masikio. Hiyo huwa naipinga, huwa nasema kwamba wacha mtoto mwenyewe akifika umri wake atajiamulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto anaweza akalia na unatafuta, huwa kumekuwa hata huko kwetu sasa sana, huko kwetu kuna hivyo vitu vingi. Mtoto analia anataka nini? Jina. Unaona mtu anasafiri kutoka, kama mama anasafiri kutoka Lamadi kule, anakuja Western watafute jina wa wale mababu waliokufa. Because the ancestors, as we normally appease, huwa tunafurahisha Mungu wetu. Sasa hawa pia hizi spirit pia zinataka sifanye nini? Sifurahishwe. Na unaifurahisha kwa njia ipi? Hii imekuja imekonga mlango wa mtoto, haijaingia bado. Wewe ndio mwenye uko na uwezo wa kusema kwamba ninakataa majina ambayo mtoto huyu anaweza amekonga huyo babu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anapokonga nini kinafanyika? Ukimpa hilo jina sasa umeinitiate, umemuingiza huyo mtoto, umemfix kwa hiyo,
Kwa hivyo umemuingiza roho ya babu,
umemuingiza hiyo hiyo roho, na hiyo roho sio ya babu sasa, sio ya babu, imetoka huko.
hiyo roho ya babu kupitia jina.
Yaani babu alikuwa tu ni paasha au chombo cha kuibeba tu. Hiyo roho imetoka huko kwa shetani.
Oh.
So inakuja tu hivyo hivyo hivyo.
Mchungaji Nkwabi, umeelewa?
So mtumishi, uko sawa?
Uko sawa?
Pole pole, imechukua muda sana kwa sababu swali lilikuwa linanisumbua kidogo kulielewa.
Inapiga chenga.
But nashukuru mama ametuelezea, tumeelewa vizuri. Kuna mtumishi wa Mungu hapa.
Mimi nitachangia tu kwa wepesi kwa sababu ya muda. Wajua ni vigumu sana kuzungumza. Hili ni neno la Mungu. Na nashukuru sana mtumishi kwa ajili ya kuuliza ili tuelewe. Na mimi nachangia, mchango wangu ni huu. Lazima tuelewe kwamba hapa duniani hivi sasa, si ati hata huyo roho atazaliwa baadaye ama wakati fulani, yupo tayari anafanya kazi. Ndiyo maana ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 6, Bwana Yesu Kristo anatuambia kwamba msishangae, cha mwili ni mwili na cha roho ni roho.
Kwa hivyo Roho anazungumza maneno ya Roho wa Mungu. Roho anashuhudia kuhusu Mungu. Na kwa hivyo roho wa hapa duniani anashuhudia mambo ya hapa. Haleluya. Na ndio unaona ukisoma waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 anatuonya kwamba yule mpinga Kristo sasa tayari yupo na sisi, si ati atakuja, yupo, ako anatenda kazi ndani ya miili ya wanadamu.
Lakini
Anasema for many deceivers are entered into the world. Na hawa madeceivers unawajuaje? Who confess not that Jesus Christ is come in the flesh. This is a deceiver and an antichrist. Sasa ukiangalia mstari wa 10 anasema if there come any unto you and bring not this doctrine, receive him not into your house, neither be to him. Yani hata usimsalimie, yani wapo. Na anasema hata tusiwasalimie, hata usiwapokee. So wapo pamoja na sisi, tena wako karibu na wewe.
hii lugha unapoweka tu lock ya haleluya, umeshajiingiza ndani ya maeneo ya mbinguni. Sasa hata uwe wapi, haujielewi, haujitambui. Na hiyo ndio inaitwa personal experience. Eliya alivyokuwa, Isaya alipoipata hiyo personal experience, akaanza kujilaumu, akasema ole wangu mimi mwenye midomo michafu. Kwa nini? Nini kilikuwa kimefanyika? Mbingu ilikuwa imefunguka na sasa amemuona Mungu, na Mungu ni mtakatifu na yeye ni mwenye midomo michafu. Sasa nitafanyeje ndo niingiane sasa na huyu? Yeye ni mtakatifu na amesema iweni watakatifu kama nilivyo mimi. So nitafanyeje? Na usipochunga unajipata huko kwenye makoti unamlilia Mungu. Sasa kwanza kabisa kwa Kisukuma haleluya unasemaje?
Ni hiyo tu haleluya.
Ni hiyo tu haleluya. Mama kwa Kinyiramba haleluya. Haleluya. Ni hivyo hivyo. Kwenu nyumbani haleluya.
Haleluya.
Mama kwa Kijaluo haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona makanisa ya zamani ilikuwa watu hawaneni ribakanda, lakini ilikuwa tu haleluya, haleluya. Na unaona sasa wengine wanapona, wengine the presence of God. Lakini hii kunena lugha niliyojifunza kwa huyu ilipokuja, mambo yakaharibika. Aha, akasikia sauti kama ya makutano wengi mbinguni. Hiyo sauti ilikuwa inasemaje?
Haleluya.
Unaweza imagine huku ndugu zetu wote wanasema haleluya. Tanzania Mwanza Wasukuma wote wanasema haleluya. Kenya kabila zote zinasema haleluya. Tutakuwa sasa tunazungumza lugha hii moja. Na hiyo ndio ilikuwa lugha kabla ya ndimi hizi zingine zikaanza kuingia kuchanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana.
Sasa unaanza kugundua wakati mbingu inafunguka kwa hilo neno tu, kwa hilo neno tu mbingu inafunguka na unaanza kutambua kitu kimoja: wokovu, utukufu na nguvu zina Bwana Mungu.
Zina Bwana Mungu wetu.
Na wewe unahitaji hivyo vitu ndio uweze kuishi hapa duniani umshinde shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea mtumishi.
Anasema kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi
Sasa unapoona wokovu, utukufu na nguvu zina Bwana, na amemhukumu mtu yule ambaye anakufanya wewe atutende dhambi.
sheria.
Ameshamhukumu. Na unagundua kwamba oh, Wangu ameshafanya nini?
Hukumiwa.
Amesema ole wangu, nimekuwa nafuata mtu ambaye amefanya nini? Amehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Anasema na kuisafisha damu ya watumwa wake mikononi mwake. Tatu, wakasema mara ya pili,
Mara ya pili wakasema
haleluya.
ni nini hapa tunakitafuta? Tunatafuta njia ya kile kinazungumzwa mbinguni na mimi niwe ninazungumza. Hebu niwaulize, tumesikia hapa neno ribakanda. Chunga sana watumishi wa Mungu, chunga sana. Shetani amekuja na anajua hana muda, na anachukua mpaka yamkini wateule. Unasikia sauti tena ya pili ikasikika, inasemaje?
Haleluya, haleluya. Na moshi wake upaa juu hata milele.
Sasa unaona mzungumzaji japo kuwa yupo hapa duniani, lakini yuko wapi? Hebu niwaulize, mzungumzaji wa lugha ya Mungu anapozungumza anafaa awe wapi? Mwili uko hapa na kiroho iko wapi?
Mbinguni.
Anakuambia vitu vya huko. Mwenye anasemanga ribakanda anakuambia naona gari shikarabasanda, naona, anaona vitu vya hapa, maana anajua yeye ni wa hapa hapa. Na imekuja vizuri kwa sababu tuko kwa manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mzungumzaji wa lugha ya Bwana anafaa awe wapi?
Mbinguni.
Endelea mtumishi, tunataka tuone mara ya tatu.
Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu.
Sasa sikiliza, wewe umeona wazee 24 na viumbe vyote vilivyo hai huko mbinguni wanafanya nini? Wanamsujudu Bwana. Mtu anaweza kuambia piga magoti mbele za Mungu, wewe unaweza ukalazimishwa. Unalazimishwa kwa sababu hatuna roho. Tunajidanganya tu kwamba tunanena kwa lugha, hatuneni kwa lugha yenyewe. Kwa sababu ukiona watu wameanguka mbele za Mungu, ukirudi kwa senses utajipata you are flat on the ground. Hata watu wanakuuliza kwani nini kimetokea? Unasema mahali nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwa tunasema tu kwa lugha za udanganyifu. Ya tatu sasa tupate ya tatu. Umeona wazee wanaanguka wakisujudu Mungu. Hapa duniani wewe utalazimishwa kusujudu?
Hapana.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Haya, mstari unaofuata wa 4, 4b. Wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kiti cha enzi wakisema, Amina, haleluya.
Haleluya. Unaona maneno yanayozungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza mtaniambia hizi lugha kwenye zilitokea. Ndio mimi nina point, siongeangi hiyo. Wewe mwenye unazungumza kwa hizi lugha, ndugu zetu Bishop wenu, utatuambia ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na unatupea na kifungu cha Biblia. Maana kisicho hapa ndicho ulisikia kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tusomee sehemu ya tatu sasa.
Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu.
Kwa wakuu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikasikia
Hiyo sauti inatoka wapi? Kwenye kiti cha enzi. Ikisema sisi tunaomcha Mungu, sisi wenye tuko connected huko, hebu tuendelee kumsifu Mungu. Tusiwasifu wanadamu.
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi Na kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya!
Ingine tena. Ehe. Unaona? Hii ni sauti inasikika huko.
Kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki.
Amemiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
So, sielewi hizi lugha zingine, lakini ninachoelewa kuhusu lugha ya Mungu ndio hiyo.
Lakini Wapentekoste walinena kwa ndimi.
Walianza hapo hapo ndio wakakonektiwa huko, kwa sababu unapoanza kunena hii track inaingia, inapoingia inakuconnect wapi? Mbinguni. Sasa unavyoanza kuzungumza tu haleluya, unaenda wapi? Kule. Umeactivate. Naambia Roho, naomba tena nizungumze, naomba tena nizungumze na Baba. Na ukitaka vizuri, haleluya, haleluya, haleluya. Now what happens? Sasa sio wewe unaanza kunena, ni Roho sasa anaanza kuzungumza na Baba, sio wewe. Sasa wewe ni ulimi tu kutembea katika mdomo, you just set it free, na hauelewi, hausikii chochote. Hata kama microphone zinaongea vile hii inaongea hivi, hausikii mwenye anaongea wala kufahamu yala anaongea, kwa sababu chenye unaongea ni Roho anaongea na nani? Na Baba. Na utaanza tu kuona vitu vinafanyika.
Alafu Wapentekoste walinena lugha zilizoeleweka na Mungu, sababu tano.
Sasa kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye nilishuhudiwa alipoanza kunena haleluya, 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 na alikuwa kwa kabila nyingine, na akaanza kuhubiri kwa hiyo hiyo lugha ya hao hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Naelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
So Satan is also setting up the common language. Sisi tufikiri kwamba tumejazwa, kumbe tuko nje ya hiyo. Kila neno lolote linalohusu kitu chochote liko hapa kama unazungumza kuhusu Mungu. Lakini vya shetani unavipata nje ya maandiko. Kwa hivyo asante sana ndugu yetu kutusaidia. Umeelewa sasa? Yeah. Sasa kutaka kujua kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, kabla ya kitu chochote tunaanzia pale. Angalia, mimi sikuzaliwa miaka ya 70 au 60, lakini yale makanisa yaliyokuwepo wakati huo huwa anapata ushuhuda ya kwamba mtu alipokuwa sasa amepotea kabisa, alikuwa anasema neno gani? Shuka polepole. Pesi nilikuwa kule, sikusikia chochote 35 minutes. Ndipo sasa Mungu akaniweka mahali nilipo leo, na anaendelea kutupea siri za mbinguni. So hakikisha kwamba unapata personal experience, yaani tu uingie sehemu hiyo ambayo huwa unasikia, kwa sababu huwezi sema unapanga kwenda mbinguni na mbinguni kwenyewe hata kwa ndoto peke yake hujawahi onyeshwa. Ndoto zenye unaonyeshwa ni za hapa tu duniani, magari, nimenunua shamba, nimefanya nini na nini. I'm telling you, hata saa hii wewe mama, wewe ukilala huku ndoto zinakuja za wapi? Watu wenye wanakuja ni wale unawajua wapi? Nyumbani. Unaweza ota ndoto kukuhusu kama huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. So tuache michezo, tuamue sasa tuwe serious. Tukitaka kumpata Mungu, mtumishi wa Mungu ametusomea Yeremia 33:3. Anasema niite, I'm telling you, tuite Mungu tumtafute. Na tukimtafuta kwa bidii atafanya nini? Sisi tunatafuta Mungu Jumamosi, Jumapili peke yake.
Mwalimu alisoma hapa andiko kwa Yohana 1 ambayo Biblia inasema Wayahudi walituma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe una So wapendwa, mambo haya ni ya kiroho ya ndani, tusipoteze hiyo point. Tujue ya kwamba walipomuuliza mstari wa 21, Yohana mwenyewe alijieleza. Wakamuuliza, ni nani basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. That's why tunazungumzia kwamba it was the spirit of Elijah wa huyu Yohana. Mama aliuliza hapo swali akasema, sasa roho mchafu anaweza ingia kwa mtoto akaanza kulia. Akaanza kulia roho mchafu. Wapendwa, mambo haya ni ya undani sana. Tuyafuatilie vizuri na tuelekezwe vile mwalimu anatuelekeza. Mambo ya kusaliwa is about blood. Na mambo ya damu, kila mtu ana penye alisaliwa. Mtoto kuanza kusumbua, hiyo sio pepo mchafu. That is the blood. Damu inawinda, damu inatafuta watu katika milango ama katika vizazi watafuatilia. Unaposoma Hosea 4:2, Hosea 4:2 inasema ya kwamba kwa sababu ukiwa umesaliwa yani kwa kabila fulani, kwa damu fulani na hujapatilika, Biblia inasema kwa Hosea kwamba hapana neno ila kuapa kwa uongo na kufunja ahadi na kuua na kuiba na kusini, huruka mpaka, damu na damu hukusana na damu. Which means kama wewe ni mtu wa kitamaduni, ulisaliwa katika damu fulani, hiyo damu ya mababu, hiyo damu ya nini itafuata uzao wako, maana damu inatafuta ikusane na hii damu ya kwake. Sasa hiyo sio evil spirit, sio roho mchafu ametoka from nowhere. Hii ni damu inatafuta ikusane na damu ya kwake. So that's why kwa Ezekiel tunaambiwa kwamba usipokataa damu, damu itakufuata. Hapa sasa ni kukataa damu na kuoshwa na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani Kalvari. Kwa hivyo hapa Eliya mwenyewe aliulizwa, wewe ndiye, Yohana mwenyewe aliulizwa, wewe ndiye Eliya? Pengine unaweza kuwa nje uulize swali hili. Tumesema roho ya Eliya ilikuwa ndani ya Yohana Mbatizaji. Sasa sio Eliya mwenyewe amesaliwa ndani ya Yohana. So we have to be careful na tufuatilie sana mafundisho haya. Hayafundishwi kwa mashule ya Biblia ya theology. Hii ni ya Roho wa Mungu, ni ufunuo wa hali ya juu. Maswali ambayo tunauliza hapa ni ya muhimu sana. Inatusaidia sisi huko nje tunapoenda kwa huduma. Utafanya hii huduma na utaulizwa maswali tofauti tofauti, utakuwa na majibu kile tunasoma.
Amen.
Amen.
Niwezeshe Bwana siku zote.